نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluh na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mola wetu mtukufu Allahu jalla waala. Ndugu zangu Waislamu, kullu insanin fi hadhihi dunya lahu umniyatun yas'a ila tahqiqiha, kila binadamu katika dunia hii ana matarajio ambayo anakwenda mbio ili ayathibitishe na ayafikie matarajio yake yale. Wa ahdafun yajtahidu fi tahsiliha, na malengo ambayo anajitahidi ili ayafikie au ayakiuke malengo yale. Lakini kuna watu katika dunia tayari wameshakatikiwa na hayo malengo na wameshakatikiwa na sababu za kufikia huko. Qad intahat fursatuhum fil hayati dunya, fursa yao imeshamalizika hapa katika maisha ya dunia. Kwa hiyo hivi sasa wanataraji na wao wapate fursa kama hii ambayo tulionayo. Ndugu zetu hao ni wale waliotangulia mbele ya haki, marehemu tunaosema Allah warehemu na wasamehe makosa yao. Ndugu zangu Waislamu, umniyatul amwat, matarajio ya waliotangulia. Inna a'dhama umniyati lmauta, hakika matarajio makubwa ya waliotangulia, hiya rujuu ila dunya, ni kurudi hapa duniani. Haya ndio matarajio makubwa kabisa ya marehemu waliotangulia, wanataraji sasa hivi warudi duniani. Fa amma salihuna fayatamannawna almazida min alhasanat, ama wale wema basi wanatamani warudi ili waje waongeze mema yao. Wa amma almuqassiruna fayatamannawna at-taubata min as-sayyi'at, ama wale ambao walikuwa wana mapungufu basi wanatamani warudi ili walete toba na wafutiwe makosa yao na wapate kufanya mema. Lakini haihata haihata, lakini jambo hilo liko mbali, liko mbali kabisa, haliwezekani. Qala jalla waala, amesema Allah jalla waala, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na haikuwa toba kwa wale wanaofanya maovu, hatta idha hadara ahadahum al-mautu qala inni tubtu al-an, mpaka pale ambapo mmoja wao mauti anamfika anasema hivi sasa hivi ndo nimetubia. Hapana, hakuna toba tena baada ya kufariki au wakati wa kufariki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yakbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, anakubali toba ya mja madam roho haijaanza kutoka. Siku moja Bwana Ibrahimu Taimi katika waja wema amesema, mathaltu nafsi fi nnari, siku moja nimejifananisha hii nafsi yangu kama vile imo ndani ya moto. Akulu min zakumiha wa ashrabu min sadidiha, nakula miba iliyomo mule na nakunywa usaha uliomo mule, yani kafanya kama kujiegeza hivi kwamba ndo yumo. Fakultu linafsi, nikaiambia nafsi yangu, ya nafsu ayu shay'in tashtahi, hivi nafsi yangu unatamani nini sasa hivi katika hali kama hii? Faqalat nafsi, ikasema arjiu ila dunya faamalu amalan anju bihi min hadha aliqab, nirudi duniani nikafanye matendo ambayo yataniokoa kutokana na adhabu hii. Thumma qala, kisha akasema Ibrahim At-Taimi, wamathaltu nafsi fil janna, lakini pia nikaifananisha hii nafsi yangu imo ndani ya pepo vile, mahuriha, niko na mahurul aini, wa albasu min haririha, na navaa hariri zake humo peponi. Fakultu linafsi, nikasema kuiambia nafsi yangu, ya nafsu ayu shay'in tashtahi, ewe nafsi unatamani nini wewe?
Faqalat nafsi, ikasema arjiu ila dunya, natamani nirudi duniani. Faamalu amalan azdadu fihi min hadha thawab, ili nikafanye matendo nipate kuongeza malipo haya na thawabu hizi. Qultu, nikasema fa anta fi dunya wa fil umniya fa'mal. Kwa hiyo akaiambia nafsi yake, na anatuambia na sisi nafsi zetu kwamba hivi sasa tuko duniani, basi tufanyeni kazi, tufanyeni kazi ili tusije tukatamani wakati ambapo hakuna tena uwezekano wa kurudi katika hayo ambayo tunayoyatamani. Ndugu zangu Waislamu, min umniyati salihin, miongoni mwa matarajio ya waja wema, anna ahadahum hina yudkhalu ila qabrihi, kwamba mmojawapo anapoingizwa katika kabri lake, wayara maq'adahu min aljanna, na atapoona makazi yake ya pepo, basi atatamani an yubashshira qaumahu wa ahlahu bima raah, awape habari njema watu wake na jamaa zake wa karibu kwa yale aliyoyaona katika mambo mazuri mazuri. Qala taala an ahadi almuslihina liaqwamihim, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumsimulia mmoja katika waja wema ambao walikuwa wakifanya jitihada za kuwalingania watu wao kama ilivyokuja baada ya kuuawa, qila dukhulil janna, akaambiwa hebu ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, laiti watu wangu wangelijua hizi neema ninazozipata mimi, bima ghafara li rabbi wa ja'alani min almukramin, kwa yale aliyonisamehe Mola wangu na akanijalia mimi kuwa ni katika watu watukufu na watu waliokirimiwa. Kwa hiyo anatamani mtu mja mwema kwamba angewaeleza watu wake yale mazuri. Wajaa fi lhadith, na ikaja katika hadithi ya kwamba innal mu'mina idha raa ma fusiha lahu fi qabrihi, kwamba mu'min anapoona yale aliyotawanyiwa katika kaburi lake katika mambo ya khairat na akaiona pepo, fa innahu yaqulu hinaidhin, atasema wakati huo, dauni hatta adhhaba faubashira ahli, naomba mniache kidogo niende nikawabashirie tu watu wangu, naona kama wamelala usingizi mzito, angalau nikiwaambia watatanabahi. Haya ndiyo matarajio ya watu wema kuja kutuambia sisi, lakini ndio tushaambiwa. Vipi, tunatanabahi au bado tupo katika usingizi? Hapo kila mmoja anapaswa ajiulize. Wa min umniyati salihin, na katika matarajio ya watu wema, anna shahida yatamanna an yarjia, kwamba shahidi yule anataraji arudi, yule aliyeuawa katika vita, katika jihad, anatamani arudi auawe, arudi auawe, kutokana na yale malipo mema ambayo aliyoyapata kule. Lakini katika mambo mema, matarajio mema ya waja wema, alistiktharu min as-salawat, kukithirisha sana kusali sala za fardhi, sala za sunna. Imepokewa kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqabrin faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika kaburi akasema, man sahibu hadha alqabr, ni nani mwenye kaburi hili? Faqalu fulan, wakasema ni fulani ndio aliozikwa hapa. Faqala sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume sallam akasema, rak'atani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum, rakaa mbili zinapendeza zaidi kwa mtu huyu kuliko hata dunia yenu iliyobakia, vitu vyote viliobakia. Akiambiwa huyo arudi duniani, basi ataomba swali rakaa mbili tu, kutokana na fadhila kubwa na malipo makubwa ambayo wanayoyashuhudia waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, wa min a'dhami umniyati lfujjar, na katika matarajio makubwa ya watu waovu, wa hum yuwaddi'una hadhihi ddar, hali ya kuwa wanaaga dunia hii, ni ile at-taubatu ila alwahidi alqahhar, kuleta toba kwa Allah mwenye nguvu na pekee. Lakini mlango unakuwa tayari umeshafungwa wakati huu, kama alivyosema Allah jalla waala, wahila bainahum wa baina ma yashtahun kama fuila biashya'ihim min qabl, kukatenganishwa baina yao na baina ya yale wanayoyatamani kama walivyofanywa waliopita kabla. Akasema Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, talabu rajata ila dunya, hawa wametamani kurudi duniani.
Wataubata mimma hum fihi, na kutubia kutokana na yale walionayo, lakini wapi? Hila bainahum wa baina ma, tayari washatenganishwa wao pamoja na yale wanayoyatamani. Ndugu zangu Waislamu, walamma arafa alkafiru ma lahu inda almaut, na pale atapotambua kafiri yale anayostahiki wakati wa kufa, wa anna alladhi kana alayhi batila, na kwamba yale aliyonayo kwamba yalikuwa ni mambo ya batili, siyo sahihi. Tamanna an yakuna min almuslimin, atatamani awe ni miongoni mwa Waislamu. Yule ambaye si Muislamu akifariki atatamani awe ni Muislamu. Qala taala, akasema Allah subhanahu wa taala, hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un, mpaka alipomjia mmoja wao mauti atasema, ee Mola wangu nirejesheni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda mimi nikafanya mema katika yale niliyoyaacha. Kwa hiyo watatamani, na sisi kama tunaishi nao, manake kama hatukuwafikishia ujumbe watakuja kutushtaki mbele ya Allah jalla waala. Kwa hiyo tunapaswa tuwafikishie ujumbe kadri unavyoweza katika matendo mema, kuwafanyia wema ili wavutike wawe ni miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika matarajio vile vile ambayo watakuwa wanataraji waliotangulia ni badhlu sadaqat, kurudi duniani kuja angalau kutoa sadaka, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, toeni katika vile tulivyokuruzukuni kabla ya kujiwa mmoja wenu na kifo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atasema ee Mola wangu, kwa nini usingenichelewesha kidogo kwa wakati wa karibu? Fa asaddaqa wa akum min as-salihin, nikatoa sadaka na nikawa miongoni mwa waja wema. Ndugu zangu Waislamu, atazawudu min at-ta'at, kujizidishia mambo ya taa ni katika matarajio ya waliotangulia. Fa indama hudhira Amir ibn Abdillah, pindi alipofikwa na maiti moja katika waja wema bwana Amir bin Abdillah, jaala yabki, alikuwa analia. Faqila lahu ma yubki, akaambiwa kitu gani kinakuliza bwana Amir? Faqala, akasema ma abki jazaan min almaut, silii mimi kwa sababu ya kukasirika kutokana na kifo, hapana. Wala hirsan ala dunya, wala kwa sababu ninaipupia dunia sitaki niondoke, la, walakin abki ala dhamai lhawajiri wa qiyami laili shita, lakini ninalilia nakosa ile kiu ya kufunga katika wakati wa joto kali, naililia hiyo nitaikosa. Kwa maana wao baada ya yale zile tabu za ibada, wao wanaona raha kiu ile wakati wa jua kali, wakati mtu amefunga anaitamania bwana wakati wa kufunga, lakini anatamani qiyama laili shita, kusimama usiku katika siku za baridi, anatamani, anaona ninayakosa hayo, ndo kama siku kama hizi namalizia malizia. Kwa maana waja wema wanavililia vipindi kama hivi ili kupata kujikurubisha zaidi kwa Allah jalla waala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, matarajio haya tumeelezana sio kama hadithi tu, hapana, bali tunayaleta mbele yetu ili na sisi tujifanye kwamba tupo sehemu ya hawa waliotangulia, ili tupate kurudi kutokana na mghafala tulionao, lakini pia tupate kuamka kutokana na usingizi tulionao. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla waala atujalie tuwe katika min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, badiru bightinami hadhihi alhayati alqasira, tukimbilie katika kutumia vizuri maisha haya mafupi. Madamat arwahuna fi ajsadina, madam roho zetu bado zimo katika miili yetu, basi tutumie vizuri maisha haya mafupi na wala tusisubiri kesho. Fa inna taswifa min junudi iblis, kwani hakika kuchelewesha mambo hiyo ni katika majeshi na ni silaha za Ibilisi. Kwa hiyo tumshinde Ibilisi na tuyashinde majeshi yake kwa kupupia na kuharakia mambo mema. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qama ahadukum an firashihi, atakaposimama mmoja wenu kutoka katika kitanda chake, sehemu yake aliyolala, falyaqul, na aseme alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, na mshukuru Mola wangu ambaye amenipa afya katika kiwiliwili changu, waradda alayya ruhi, na akanirejeshea roho yangu, wa adhina li bidhikri, na akaniidhinisha mimi na akaniruhusu nimtaje yeye. Hii inaashiria nini ndugu zangu? Inaashiria kwamba sisi tupo katika neema kubwa ya uhai na uzima na kurejeshewa roho zetu. Kwa hiyo tuishukuru neema hii kwa kuiengaenga na kuyafanya yale mambo yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia, kama alivyosema Mtume sallam, man asbaha minkum aminan fi sirri, yule ambaye atakayepambazukiwa miongoni mwenu kuwa na amani katika eneo lake alipo, muafan fi jasadi, tena ana afya katika mwili wake, indahu qutu yaumi, akawa ana chakula cha siku yake ile, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, basi huwa kama vile amekusanyiwa dunia yake yote kwa pande zote, ameshaekewa mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu ana usalama na amani alipo, ana afya katika mwili wake na ana chakula chake. Kwa hiyo hizi ni neema, ndugu zangu Waislamu, tunapaswa tuzichunge, na kila ambacho kinaweza kuondosha neema hizi tunapaswa tukipige vita kitu hicho na tujiweke mbali nacho, ili tuendelee kuishi katika hali ya amani, katika hali ya neema ya afya na katika hali ya kukinai na kutosheka. Tumwombe Allah jalla waala atudumishie neema zake, atupe taufiki ya kuweza kuyatekeleza mema ambayo tunayoelekezwa na mabaya kuyaacha yale tunayokatazwa. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعله من الراشدين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.